Wababa, today I want to ask you a very, very, very dangerous question. Are you selective or you're just a hypocrite? Are you selective or you're just a hypocrite? Why am I asking this? Because apparently everyone has standards. But when it comes to you, that's where the problem begins. Everyone has standards. But wewe ukiset standards zako, hapo ndio shida huwanga inaanzia. Karibuni sana ladies and gentlemen, boys and girls, to the Wababaz Show. Si kama kawa, si kama dawa, I am alone. Apparently mzae amechukua mental health break. Hey, naambiwa mazee kuna dem alimapproach akamproposia akamwambia she is ready for marriage. Na nyinyi mnajua mzee inea na ndoa ni hivi. So mzee amepewa bed rest, akili itulie, sababu kuna msichana alimproposia. Guy, ombeeni huyo ndugu yetu bana, yuko pabaya. But I am joined by a very very beautiful lady, someone who understands the battlefield when it comes to modern dating. She's smart, she's unfiltered, she's probably going to expose some of you. Mimi sijui. Who am I talking about? I'm talking about Sabrina Wangeci. Hey, hey. Sabrina Wangeci. Dunia ipoje ipoje? Eh?
Dunia ipo salama.
Karibu sana Wababaz.
Asante.
Na siku nyingi sana tulikuwa tunakutegemea uje uje uje. Eneo alikuwa amemention kitambo utakuja, lakini nadhani ulikuwa umeshika kidogo hapa pale, lakini muda umeturuhusu na tuko naye. Karibu.
Asante, asante.
For someone who's watching us from home, who's Sabrina tafadhali?
Okay, Sabrina Wangeci. Naweza sema big girl, big God, big man. Yes.
Big girl, big God, Big man.
Big man. Yes.
Big men. Umesema wakina Calvo waende wachezee kando.
No, as in big men, as in men that are behind me.
Oh, nice, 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 nice.
Yes.
Karibu sana kwa Wababaz Show once again. And today we'll be tackling a topic that, okay, when I was going through your social, there's a video that you did about women.
Asante. Yes.
I think it's either the second last one or the last one that you did about women and marriage, and you are trying to advise them, telling them that usione kwa kwingine kuna ng'aa ukadhani kuwa ndoa
The grass is greener.
Ukadhani kuwa ndoa ni bomba. Ndoa pia kuna changamoto zake
Nyingi sana. Yes.
Tumfano, hebu tufafanulie bana kuhusu hiyo video jamani, kabla tuanze hii topic yetu ya leo.
Unajua ndoa ni kitu girls, young girls, hata play pretend zao huwa wana behave like wako kwa marriage, wedding. Yani it's a dream for a woman. Yes, but unfortunately siku hizi imekuwa ni shida. Kwa sababu vitu ambazo tunaona, it's not the fairy tales we used to see kitambo kwa cartoons and all that. The happy endings. Siku hizi yani mambo ni tofauti kwa sababu watu ambao tunawaangalia sahihi kwenye social media, the real people, mostly ni marketing, mostly ni yani kuna uongo mwingi umefichwa ndani ya marriages, ndani ya love relationships siku hizi. Kuna standards zimewekwa, kuna targets zimewekwa, like sasa unakaa hivi unaangalia mtu wako unasema, huyu naye yuko tu mwenzake.
Mungu, why me? Why me?
Why me?
Why me?
Bless me with a love like that. Umeona, unajua mara sijui mtu unaona mtu amenunuliwa gari, unatamani, mwingine amefanyiwa sijui nini, unatamani, but in reality they are showing you what they want to show you. Kuna vitu zingine za ndani ambazo hamuzijui.
Hamzioni. Ni kweli. And what does that speak about hii generation mpya yenye inakuja? Sababu unaona hao watu wenye unasema hao wao ndio role models kwa wao watoto wenye wanakuja, hizi vizazi ambavyo viko huku nyuma, wao ndio role models. So wakisimama pale wanajaribu kuonyesha ndoa iko hivi, because basically most of the time inakuanga more of material things. Hata sio yale mapenzi au kwa jinsi ya kutunza ndoa pale nyumbani. Most of the time inakuanga kuonyesha the material things. So what is that spelling about the new generation that is coming?
It's such a pity that these are the people they have to look up to. Inasikitisha kwa sababu ukiangalia kuna wenzetu wametoka kwenye real stable families, stable homes, but they're not looking up to that.
Kuna watu wengine, this new generation, ambao wazazi wao bado wako pamoja. There is love in the house. There was always food on the table, hata kama there was no luxury, but kila basic need ilikuwa. But they're not looking up to that because they are, yani wamepatiwa ile perception, yani there are bigger things than this. Kuna kufanyiana hivi, kuna kupelekana vacation, kuna, and it's inahuzunisha kwa sababu ukiangalia most of the young girls wanapotea because of this kidogo limelight. Mtu anataka the spotlight, inabidi unafanya vitu, yani some crazy things.
Extraordinary things, ndio uonekane.
Just upate hiyo attention. Maybe kuna wengine mpaka wanakwambia, "You have to do this, you have to do this," upate sijui wababa wenye pesa, sijui unaenda wapi, unakaa, unapata wababa wenye pesa. So ukiangalia role models kama hao, like juzi nilikuwa naangalia, there's some two girls pia on social media. Apparently they're into some ninios they do, they get money. There were some really young girls kwa comment section walikuwa like, "You're my role model." Unashangaa, role model?
Role model.
You know exactly what these girls are doing to be here. How are they your role models? You know, ukiangalia maybe they didn't go to school like you, you as a fan, hawana wazazi, we uko na wazazi ambao wanakupenda, you can always go back home. Umepelekwa university, umesoma, but mtu kama yule ndo unamweka role model.
Unamwangalia,
So it's a pity.
Yani tumefika mahali bora pesa. Bora pesa, hutaki kujua hii pesa inatafutwaje, because utakuja kuangalia, just the way you said, mtu ameenda shule, ako educated, amefika mpaka kule ile kiwango cha juu cha pale hivyo campus, lakini wale watu wenye wana influence life yake pengine ni watu ambao hata they dropped out of school while they were still in primary, but because they have that paper, unaona, because they have the money, unaona, mpaka wale sasa wale ambao wamesoma wana look up to them. And the reason why nimekuuliza tufafanue kidogo kuhusu hiyo clip yako, because that is going to lead us to what we are going to be talking today. Our topic today is about preference or double standards, the truth about modern dating, sababu kuna ile dating ambayo ilikuwa kitambo, ile wazazi wetu, ile Ile yenye ambao walikuwa na court. Nakumbuka kuna time CRE tulisomeshwa tukaambiwa kwanza courting 5 years. Miaka 5 hizo za courting, hiyo hujaanza kudate.
Hujaanza.
Hujaanza kudate hiyo. Sasa hiyo ni courting, hiyo bado unamfukuza ile. Sasa nashangaa kwani, hey,
Ay, 5 years ni mingi.
5 years. Nini, mtakuwa mnaongea nini 5 years na bado hajaingia box hapo? Alafu sasa akuje sasa umwambie sasa, "I want you to be my girlfriend."
Five years nayo ni mingi.
Sasa ni mwanze kudate tena, kudate miaka 5 zingine. Sasa hizo ni 10 in total.
10 years.
Alafu sasa ndo tuanze tufanye harusi sasa, tuanze marriage, unaona?
Harusi.
Lakini siku hizi vitu zimebadilika. Vitu zimebadilika. Tunaweza patana nawe leo, tupatana leo, vibe inaingiana hivyo hivyo, we started marriage, but midway, alafu na venye siku hizi marriage za siku hizi ziko very expensive. Kwanza tu hii kitu inaitwa hii nini, dowry payment hii, it's a function on its own, unaona? Bado harusi bado hapo haijafika, so unakuja unapata you spend most of money, alafu mnakuja kuachana after one year, tunasikia joint statement.
So much.
Joint statement zimejaa siku hizi. Siku hizi zimejaa kwa social media. Joint statement, joint statement. So what are the challenges of modern dating? Is it preferences or double standards? And I'll start by asking you, for example, let's start simple. What's the difference between a preference and a double standards, kulingana na wewe?
Okay, preference. Preference ni kitu mi nitapenda from a man. That's a preference. It's like a taste. Alafu double standards ni that naweza kuwa na mtu ugly but ananipa pesa, but siwezi vumilia na kijana mdogo. Those are double standards.
Ama uko na mbaba lakini unaenda kuambia wengine wababa si wazuri, si ndio?
Yes, ama unaficha. Yani double standards ni kitu ambacho unafanya but ni kama hufanyi, but unataka, yani hujielewi.
Na ni wakati wa gani una feelingi preference inakuanga unfair?
Preference kukuwa unfair? Haiwezi kuwa unfair kwa sababu si kila mtu atapenda chenye we unapenda. Mwingine ataprefer kitu kingine, mwingine ataprefer Kunywa Coca-Cola, mwingine kunywa chai, mwingine kunywa pombe, whatever. So mi sioni kama preference inakuwaga unfair. Na chenye mtu anapenda, that's it. Yani hakuna vile utamwambia. Preference is pretty fair to me.
No, unadhani kuna watu wanga wana hide behind nini preference kuficha tabia zao mbaya?
Yeah, inawezekana, cause unajua kuna mtu atakwambia I prefer yani mwanamume gentleman, sijui romantic, sijui nini nini, but kuna bad boy mmoja ambaye
yeye ni amekufia huyo, ndio mambo yote huyo.
Unaona, so preference zingine ni kama kujitoa kwenye ile ukweli wako. Ni kama kujitoa pale unajiwekea preference, ni kama standard fulani unajiwekea.
Na kuna kuanga na hii kitu yenye wange inasemekana, let me just get the right, eh? When a man says, "I want a submissive woman," is it preference or is it a control issues? And why is it that mwanamume anasema, for example, mwanaume anaweza date msichana mdogo, miaka zake ndogo, unaona, lakini mwanamke akijaribu kudate mwanaume ambaye umri wake uko chini yake, watu wanapiga kelele. That's double standards. Why is it? Why is the society giving us double standards when it comes to dating, whereby unapata mwanaume ako allowed kudate msichana mdogo, lakini mwanamke hayuko allowed kudate msichana mdogo? Why do you think is that?
I think kwa sababu unajua mwanamke kwenye culture zetu kama Africans, mwanamke amewekewa mzigo mwingi sana. And it's not a bad thing, because mimi I'm not a feminist. So huo mzigo is not a bad thing. Kulingana na unajua mwanamume anaweza kujitoa kama tuseme mwanamume ni mzee, ako na familia, ako na watoto ambao ni wakubwa, adate mtu rika na mtoto wake, yule mwanamume hatakuwa pale karibu na watoto maybe. But unajua kwa mwanamke lazima uta involve that younger guy Yes.
with the kids.
So mwanamke ni ye mwenyewe, but hakuna ubaya mtu kudate somebody younger than them.
Can you date somebody who's younger than you?
Me personally, no.
Why?
Why? Why? Kwa sababu I've done that. I've dated people who are my age mates, who are younger than me. But at the end of the day, kuna vitu mnapishana mahali. Kuna vitu wewe umemaliza kufanya, yeye hajamaliza kufanya. Yeah, he's still there. Because for a man to mature, it takes time. Mwanamume kumature inaanza hapo 28, 29, 30s. So imagine uko 35 as a woman, una date kijana ako 22. Okay, the vibe, hiyo excitement, it's okay. But after the excitement, what next? 'Cause we umefika level ya kujifind, sijui kulala mapema, kumanifest, doing your whole routine thing. Yeye bado ako kwenye era yake ya starehe, he wants to be out there.
Starehe bado zipo,
Hakuna venye utamcontrol, hata ukampa pesa, ukampa nini. But for a younger girl, it's easier to be controlled by an older man. It's very easy. Na kwa mwanamke kukuwa submissive ni it's nature. Ni nature ya mwanamke kukuwa tu submissive as long as anapata, anakuwa provided na kila kitu, she's with a stable person, definitely anakuwa submissive.
Oh, nice.
So hata kama msichana bado hajamature, but anapata kila kitu kutoka kwa ule mzee, kuna possibility, it's not 100% that hatataka ku live her life bado, 'cause ye bado ako kwa hiyo stage. So kuna possibility anaweza tulia.
Like women can sacrifice hiyo starehe yao as long as wamepata the right person, them that they can sacrifice, lakini ikija kwa mwanaume ngumu.
It's No, haiwezi.
ngumu. Bora ameshika pesa.
Unajua mwanamume ni ye mwenyewe ataki. Hakuna mtu anaweza badilisha mwanamume. Ye ati sijui I'll get a man, I'll change him, sijui he'll be good, hakuna. Ni yeye mwenyewe akidecide atachange, atachange. Other than that, hakuna.
Hakuna. Na tukiwa tu bado hapo kwa double standards hapo, why is it that unakuja unapata mwanamume mwenye ako broke, yeah? Yeye ako unacceptable, wewe hata usijaribu kuongea mbele ya watu, lakini mwanamke mwenye ako broke, eh?
For her, she's building. Ye bado nafasi iko. Why is it that way? Why is it that the society is so hard on men who don't have money, but are very lenient with ladies who don't have money?
On men. Okay, what?
Because kuna meme nilisoma mahali hata mpaka niliogopa kuipost. Mtu alisema it was something about stingy men, when a lady ati it's only a beggar who knows a stingy man.
Yeah.
Nilisoma hiyo comment mahali.
Because how do you get to know this man is stingy? Kama hujamuomba.
Kwa sababu umemuomba, si ndio?
Yeah.
So it was so controversial, by the way.
Yeah.
Ungeenda chini hiyo comment upate matusi zenye zilikuwa pale, zilikuwa moto sana. Nikasema, hey, huyu ameshika injini mbaya leo. So why do you think that the society is so hard on men who don't have money but very lenient with ladies who don't have money? Why is that so?
Aha, I don't think I know this for a fact. Mwanamume, unajua mwanamume ni mtu, ni provider. Kivyovyote uwe uko na pesa nyingi, pesa kidogo, unafaa kuwa provider. But who are you providing to? Not just some random girl you're dating, ati ndo ukuwe provider wake. For a man, it's okay to be stingy, it's okay to be broke. The right woman will just find.
Ongeza volume hapo ati for a man.
It's okay to be broke. It's okay to start somewhere. Hata wazazi wetu walianza mahali. Hata these rich men you are seeing out here, they started somewhere. And definitely, there is that one woman who sacrificed everything to be with that broke man. Ambaye sahii wengine wanamwona is a rich man. Kuna ile phase mtu haoni ya mwanamume. And I think men wanafaa waongee zaidi on such things. Kwa sababu I feel like wanaume, first of all, the young boys ambao ndio wamemaliza pengine university, wako na hiyo baggage, yani watu wataniona aje, sina pesa, wenzangu wanataka kutoka out, madems ndo wana spend more than us. Kuna kitu unafaa tu learn as a man, self confidence. Kuna mwanamume anaweza kuwa hana pesa na akaingia hapa akaongea kama yeye ndio mwenye Yani unajua kuna those type of men ambao they are very confident.
Akauza uoga.
It doesn't matter how much you have in your pocket. Muhimu ni ujue tu venye utajihandle, your aura, what you say when you get somewhere.
Nice.
Yani wanaume wanafaa tu wakuwe na that ka confidence.
Do you think love is actually conditional?
Love is conditional. Yes.
How? Why do you think so? And because I feel wanga tuna, because personally I feel love is conditional. It's just that we pretend it's not.
No, and the fact that we pretend it's not, hapo ndio makosa inaanza. Love is conditional kwa sababu I can't love someone if I'm not getting anything from him.
Good.
That's the truth. He can't love me if he's not getting anything from me. And that is one thing women need to understand. Mwanamke anataka apewe love, aprovidiwe, apewe sijui attention, apewe sijui, yani a woman wants it all. No, vitu zingine unafaa tu ujiprovidie cause love is conditional. Cause kuna time yule ambaye anakupenda, kuna time atakuwa hajisikii kukupenda.
Ni kweli.
Unajua you get into si kwamba inaisha, but unajua kuna sometime hata mimi myself sometime tuko tu kwa nyumba hivi, but kila mtu amechill tu kivyake.
Mapenzi huisha.
Kila mtu anapanga mahesabu yake, si ati cause conditions are we are together cause we need to accomplish 1 2 3 4, you know?
3, 4.
Si ati conditional, I want you to give me something that I don't have, that I cannot bring to the table. And I have to bring something to you. Ndo ukaona kuna watu wengine unaweza sema hata hawapendani, wanaweza kuwa the same place but kila mtu ako yes, but in reality hiyo mapenzi yao inaweza kaa hata 20 years kwa sababu they wana complete each other.
Kila mtu ako shughuli zake. 20 years.
So those are the conditions. You have to bring something. Haiwezi kuwa ati ni love tu, watu wanapendana holding hands kila mahali. Haiwezi kuwa hivyo.
Mzee angekuwa hapa, mzee unajuanga atambui, mzee atambuangi mapenzi yeye. Yeye anasemanga marriage ni kama biashara.
It's a partnership.
It is, it is.
It's a partnership business. At the end of the day, we have a goal to achieve, both me and you.
Yes.
So what are you bringing on the table? What am I bringing on the table?
Yes.
That is what makes it run. Because yana anasema mapenzi huwa yes, siwezi kataa mapenzi. Of course hawezi ishi na mtu ambaye haumpendi hata kidogo, hata kama ni 10%, lazima mapenzi yakuwe, si ndio?
Haumpendi, yeah. Yeah. Yeah.
Lakini anasema mapenzi huwa yanaisha. Hiyo venye umesema tukianza hiyo honeymoon stage ikishaisha, now the reality checks in.
Yeah.
And what is the reality? Ni nini hiyo unaleta kwa meza? Unaona? So yeye alisummarize akasema mapenzi ni kama biashara. It's a partnership.
It is.
Wewe leta hii, mimi nilete hii, we complement each other. That's the way you've just said.
Yeah, so mimi how I put it, a marriage is a company. We are partners.
Yes.
You bring something, I bring something. We grow it pamoja. But ati marriage ni mapenzi, sijui kupikiana chakula, sijui kupendana, kuzaa, hizo zote zinakuja baadaye. But tuko hapa tunafanya is it something ambayo itazaa kitu baadaye ama tuko hapa tuna waste time?
Yeah.
You know, na marriage nyingi huwa zinaisha sababu mmoja anakuja na zaidi.
Okay.
Ukikuja na zaidi mahali kokote, definitely hata kama unampenda mtu, kuna vile utasikia aye, umenichosha. Unajua as parents pia, as parents we have that feeling. Ah, huyu mtoto naye amenichosha sasa. Kila saa ni yeye tu, you know? Sasa it happens in marriages because you're two different people. Wewe umekuja ama mwanamke ndio ako na kazi, mwanamume hana kazi. She's the provider.
Yeah.
Itafika time atachoka.
Ni kweli.
Kwa sababu si nature yake kuprovide. Mwanamke ni mtu ni wa kupewa hata kama yes.
Amezoea kureceive.
So mwanamke mwenye kutoa siku moja tu anachoka. Na mwanamke akichoka kwenye ndoa kama hiyo, ndo pale unasikia mtu anadaiwa sijui kitanda, sijui amepokonywa socks, boxers, kuna madharau zimeanza, you know.
Anaanza kusema kuna madharau, madharau zimeingia sijui wapi.
Same with a man. Kuna wanaume ndio pale unaambiwa mwanamke ukiingia kwenye ndoa jitahidi hata kabiashara kadogo.
Kadogo, ya.
Ni kuuza pengine sijui ni nini, yani vitu tu ndogo ndogo, at least na wewe uko una bring something Hata mzee ametoka, tomato imepungua kwa nyumba, hauna hata bob, wapiga simu.
On the table, yeah. Wapiga simu. Hapo madharau itaingia.
Lazima mwanamume atakudharau. Wakati mwanamume atapata mwanamke mwingine nje ana provide, mwanamke anaweza mpeleka hata ka lunch ka sijui 1000.
Ambaye ana provide. 1000, yeah.
Unaona? So naturally inakubadilisha akili.
Yeah.
Hata kama unampenda bibi yako vipi, itakubadilisha akili. Ndio wanawake wanaambiwa wajitahidi hata kama ni kidogo. Alafu mwanamume hajui kidogo.
Yeah.
Si kama mwanamke. Mwanamke mimi ukinipa hata 1,000, sasa hii nitaibudget vipi, hii ni kidogo. But mwanamume ukimpatia 1,000 ni like you've done something very big.
You've done everything.
Yeah. Yani umeleta kitu, you know?
Huyo ni wa two term.
Sasa unajua people say
Nilisikia siku hizi hii two term pia imeingia kwa ndoa.
watu wanaekeana terms. Sasa mwanamume ni mtu rahisi sana kumhandle. Very easy. Ni ujue tu kuishi na mwanamume.
Yeah.
But hii mentality ya feminist wamekuja nayo ni like if you do this, sijui you don't have to do this, you don't need this.
Yeah, you don't need to do this.
Ah, ah.
And don't you think that mentality is what is really ruining some of our modern marriages?
Yes.
Because unapata siku hizi venye tu umesema and it speaks a lot. Hiyo kitu yenye umesema ambayo women were created to receive. Men were created to give.
Yeah.
But unakuja unapata saizi hizi modern dating ni zile za mimi nimependa mtu fulani sababu maybe I like my tea coffee, I like my coffee dark. Unaona? Wacha nijipigie debe hapo nje. I like my coffee dark. Unaona? So wewe umempata yule pale ako yuko dark, handsome, is tall, has everything. Haujali about hizi vitu vingine vyote. Wewe umemchukua venye appearance, unaona ile appearance nimefanya nini imekuvutia uka.
Appearance.
Sasa hata kuna una overlook some of these things. So tukifika pale kwa ndoa ndio unakuja una realize we hapana, this is not what I signed for.
Signed for.
Because inafika mahali unachoka, watu huwa wanachoka.
Yeah.
So is it the reason as to why we are having a lot?
Yeah.
Because ilikuwa last week nilikuwa nasoma mahali that over 880 something cases have been filed at the High Court, divorce.
Unaona, like hata kotini wanasema the rate at which hizi kesi za divorce zimeenda juu sana, it's alarming. So what is that speaking about modern dating today and marriages?
Yani unajua, yani sahii marriages zinahitaji sijui ni prayer ama cause patience, people have the patience, cause unasikia kwenye marriage mtu amecheat, but uko na the patience bado ya kukaa. Sasa sijui ni prayer ama, but there is something that's missing.
Ama maisha imekuwa ngumu.
Maisha ni magumu, ukiangalia yani hizo frustrations, ukiangalia dunia venye inaenda pia, mtu anaona niko kwa hii marriage ni kama I'm missing out on some things. Alafu shida sasa, unapata mtu hamujuani, ndo kama hivyo mumeonana, mumependana, vibe iko poa, haya mumeanza kuishi pamoja. Ile period ya kuishi pamoja, ile come we stay, is not the same na marriage.
Yeah, true.
'Cause kwenye ile marriage ndo vitu nyingi zitatoka.
Vitu wanga saa vituko wanga zinaanza kuonekana sasa,
Zinaanza kabisa. Wacha hata hiyo honeymoon stage. Kuna vitu nyingi huwa zinajitokeza baadaye kwa marriage. But marriage inakuwaga like na five phases. Hizo five phases mukipita, sasa ni kuishi tu, yani ni kama Yes.
Bro na sis.
Munaishi tu, muko poa, muko okay, unajua huyu sahii mumeshapelekana hizo mbio. 'Cause kuna phase moja mnapelekana tu mbio. Huyu anafanya hivi na wewe unamuonesha twende nayo. Sasa inafika mahali mnachoka, mna give up. Sasa mnabakia tu, sasa tutafanya aje? Na tusha invest. Kuna vitu tuta lose.
Nakumbuka nilikuanga na majirani fulani hapo. Hey! Wale wa jamaa, usiku vita, alafu matusi zile kubwa kubwa, zile kubwa kubwa. Ifika mchana, asubuhi wenyewe wamepiga jezi, matching jezi, ndo wameshikana mkono, ndo wanatembea waenda. Sasa siku moja tukapatana nao kikao, because the guy we used to meet kwa joints zetu tunapiga moja mbili uji ya uhuru. So kuna siku nikawapata wote wawili. Saa zangu zilikuwa zimeshika, nikajifanya leo, today let me the marriage counselor. Nikawaambia, lakini nyinyi kenye mnafanya sio nzuri jamani. Si mbona msipiganie pale kwa nyumba? Mbona wanga mnapigana nje na mkono watoto wanaona hizi vitu vyote? Unajua hizi vitu za kuja ku affect watoto wenyewe, because hizi vitu wanga hazitoki kwa mind za watu.
Watoto. Yeah.
Akaniambia mimi hata mimi sinanga shida. Shida ni huyu bala nitukane kwa Kijaluo, yeye nitukane na Kiswahili, kila mtu anasikia. So mimi umpiga ni anyamaze. And I just realized these guys, ukiwauliza for how long have you been together, they're telling you we've been together for 12 years.
What?
So hao ni hiyo sampuli yenye unasema sasa tumefika mahali tutavurugana. Tukishavurugana sisi wenyewe, hakuna mtu mwenye atatoka nje kuja kusolve shida zetu.
Kusolve.
Ni sisi wenyewe wenyewe ambao tutakuja kusolve mambo yetu.
Yes.
So tukiendelea, do you think women date potential while men date what's already there?
Yeah, women look for potential, but unajua mtu anaweza kuwa na potential but hayuko productive.
We. Fafanua.
Potential ni kuona kabisa this guy can do something.
Yes.
He can achieve this. You're seeing it. You have the vision. But does he have the vision? Is he productive to get up in the morning and go for that vision?
But you can motivate him to get the vision.
You think?
Yeah.
You think motivating a grown man is easy?
Hey.
No.
What's so hard about it?
It's very hard. Unless you show the guy that I'm doing this. So you make it ikue kama competition.
Okay.
But kuna wengine, wanaume wengine ambao wako so relaxed. Unamwona ako na potential, amesoma, ako na nini, but ako na kauvivu fulani tu. So unaweza kuona kabisa this guy has the potential, but alafu potential ingine huwa wanaangalia potential ni money wise. Unajua wao hawaangalii potential as in potential what this guy can do.
What this guy can do, yeah.
Yes. Wao wana mwanamke akikwambia I'm looking for a guy with potential. Potential what? Finances. That's what she means.
So but that's what modern dating is all about. Potentially modern dating siku hizi haukangi, siku hizi amuangaliangi ati Huyu chali venye anakaa mimi namuona in the next 10 years atakuwa ameshika pake. Siku hizi ni potential, that's the way you are saying, ni saa hii ako na pesa ngapi?
Sahi, yeah. Sasa huyu ambao utamwona sahii ako na pesa, amevaa vizuri, ananukia vizuri, nguo zake zimepigwa pasi, gari yake ni safi, amekula, ameshiba, amebeba sijui kikombe ya uji hapo. You think he's the one doing all that? You think that potential you yani unajua wanawake hapo ndo huwa tuna lose. Hapo ndo una lose kwa sababu huwezi ku alafu potential siku hizi ni married man, eh?
Eh?
Anajua kabisa this is a married guy, but anasema ako na potential. Sasa potential yake itakusaidiaje wewe?
Lakini sasa siku hizi hamtaki commitment, siku hizi hamtaki commitment. That's why unaona ni easier, wacha niende kwa ule married man, sababu yeye tayari ako committed mahali kwingine, unaona? So mimi naye yetu itakuwa tu ya kusaidiana hapa kando, eh? Tusaidiane, alafu arudi kwa bibi yake. Mimi sitaki any commitment as long as he's taking care of my needs.
Sasa men they'll always be, yani mwanamume ni kama mtoto. Ni kama mtoto. I won't say they're dumb, but ni kama mtoto. Mwanamume hajui chenye anataka, but pia anajua chenye anafanya.
Kenye anafanya. Aha.
Hajui chenye anataka, but chenye anafanya he knows. Kwa sababu atatoka kwa marriage yake where he has the commitment.
Yeah.
Ataenda atacheza cheza huku nje, and usiombe kama msichana mdogo ufall in love sasa. Kwenye that potential of yours, ufall in love, you will die.
Kisa na maana? Why?
Kisa na maana, 'cause he will never love you.
No, he can love you.
He will never.
Utu tutoto venye tunatuchanganya huku nje. Venye wanatukosea huku nje.
Hamu fall in love. Munakuwa kwa ile stage ile ya adolescent, ilikuwa inaitwa nini, sijui influctuation, sijui infatuation. Those two crush. That is what happens with a married man. It's not love. It's that perception. But ikifika saa 12 ataenda.
Andu kwake.
Let me tell you, those girls are lonely. And I'm saying this from experience. Once that man leaves to go to his home, zile mawazo unafikiria, alafu ukuwe sasa you're the jealous type, alafu wewe ndio umewekwa tu hapo nje standby.
Si hapo ndo unaita Calvo, eh? Alulu.
Sasa
Kwanza tuko na kijana kwa hii anaitwa Alulu. Bwana wa wajane.
yeah, anakuanga too free for that.
Ah, yeye ni wa wajane tu.
It gets really lonely. It gets lonely. Hiyo potential, leave that potential alone. Just look for somebody, grow with that person. Alafu siku hizi pia ukiwaambia wa grow with that person, wanakwambia akisha grow atapata type yake.
Okay, what happened to trust? Because yeah, by the way, ni kweli I've had that a lot whereby tunakaa na mtu, unakaa na mtu, unamtunza, unamsaidia, mna grow pamoja, akishafika ameshapata, anatafuta type yake, anaenda na kuacha hapo.
Anapata type yake. Sasa
But my question is always being, ndio mtu akuache, kuna kitu pia umefanya.
na kuna kitu hujafanya.
Na kuna kitu pia hujafanya.
'Cause ile type yake, kwani wewe huwezi kuwa that type?
Waweza?
'Cause unajua mwanamke, if we can have makeup and be somebody totally different, usiku tukue somebody totally different, you can play all those roles.
Yeah. Yeah.
So ya, ndio nikasema mwanamume akili yake ni kama mtoto. You just go with the flow. Ukiona type yake sijui anapenda nini, go get that hair with his money. Si ndio bwanako? Si anapenda hiyo type. Alafu yani mwanamume unamweka, not unamfungia, but unamweka mpaka anaangalia hivi anasema, hizi expenses nazo za nyumbani tu, nikitafuta mwingine what will be left?
Yeah, amna.
Si nitabakia mifupa.
Amna.
Lakini wewe mwanamke unamuonesha mwanamume, mi napenda tu, wacha tu nivae mtumba bwanangu, we save.
To save, to save, to save.
Atakuwa na nyingi, atakuwa na nyingi, atapeleka nje. So afadhali yani make use of that. Ile type yake anapenda weupe, si shida, do it. Nenda akadunge sijui hizo masindano mpaka clean.
Umesema tuende Dubois.
Hey, do it. Si type yake.
Tukoroge, tukoroge.
Mulipatana nyote ni weusi. Sasa sasa ameona weupe. Kuwa mweupe, kuwa mweupe. Yani Yani usimpe ile chance.
Eh.
Kuna kale kamwanya kidogo tu. Mtu anakwambia, "Oh, type yangu sijui nafasi, sijui kuwa na mtu ambaye anafanya kazi na mimi." Oho. Wacha tukae hapa nyumbani. Tufanye kazi hapa nyumbani. You know?
Umesema maneno ya helper mtaki kusikia.
Ah, unajua sasa hii help inakuja vipi? You know, for me I'm in a marriage. For me, we ni mwanamke unajiona you can bring something to this our table. Yeah? Mi sina shida. Sina shida kabisa. But I will give him to you. I will drop him there. 'Cause kwangu hakuja na gari.
Ah,
So mi yani muchange change ile yenu alafu ndio tulete pamoja sasa ikuwe nyingi zaidi.
mnunu yenyu.
Mi niko very business minded, very kwa sababu I make sense, mi tupatane, tuko down.
Yeah.
Hatuna gari, wakati unaenda kupanda matatu unanyeshewa, mi nakuombea Mungu. Alafu sahii mtu apate ready made. And that is why a marriage is a company. Kila kitu you acquire together. Hakuna ati, "Oh, bwanangu, unajua wewe weka tu jina yako, sijui nini." Ah, ah. It is a company. All the shareholders have to be there. Wale partners majina yao inafaa kuwa pale. Ndo akitokea mtu mwingine, leta share yako. Unanunua. Si wewe unataka mtu ambaye ako na potential. Yes, the potential.
Yeah. Potential, kampuni na potential, tujakataa.
Hatujakataa. Na wanabiashara wako tayari kufanya kazi nje. But utaweza kumanage, utaweza kugroisha, yani hizo stocks zigrow.
Zigrow.
Because women think it's very easy. Like mimi, I'm getting backlash. Or you, if it's not your husband, if it's not your husband, if it's not my husband, what of me? What did I bring to the table? What did I sacrifice to be there?
Yeah.
Miaka yangu, time yangu, me encouraging him. Yani hizo vitu zote hazionekani.
Hizo vitu zote ya akijakilia na lilianga hapo tu hapo kwa kitanda hapo, wewe uko naye akilia.
Yes, kitu imeharibika, ni wewe ndo una. Kuna vitu zingine mi huambiwa hata sielewi, vitu za kazini, cause kazi zake mi hata sielewi, but inabidi tu nakaa hapo, hey, wow, that's bad.
Yeah. Unasikiza, moral support.
You don't even know if it's bad, but unajua ile yani morali.
Yeah. Kumpiga psyche ile.
But sasa mtu anaona, ah, ah, this is all sweet, yani it's just rainbows,
Yeah.
watu hawaoni the reality of things.
Yeah.
And that is why mimi, if my kids were to date, I wouldn't want mtoto wangu adate mtu ambaye anamshinda mahali.
Yeah. Okay.
The girls and the boys, ama ikifika marriage, nataka wakuwe same, 'cause what he can do, si hata yeye anaweza fanya, but she can, yani anaweza kubring something ainue.
Yeah. Yeah. Yeah, anaweza compliment hiyo nini yake yenye ako nacho.
Yes, kuimplement, yes.
Yeah.
'Cause ukipata kuna watu ambao wanatafuta matajiri kuozesha watoto wao, hiyo pia nao ni problem, 'cause utamwozesha mtoto wako kwa tajiri, ameenda, kitu cha kwanza lifestyle hazifanani.
Yeah.
Mtoto wa tajiri anafaa kukaa kwao, mtoto wako anaenda kukaa kwa wenyewe.
Yeah. Kwa wenyewe sasa. Yeah.
Unapata mtoto wako ananyanyaswa, hana say.
Hata twakimbia culture. Culture yenyewe twaitoroka yenyewe sababu inasemekana we lazima uje kwa kina mme.
Yes, kwa kina bwana.
Lakini kwa sababu kule kuna pesa inakufu sasa wewe uende kule.
Sasa imagine our culture, the guy comes to us,
Ah!
bwana anakuja kwetu.
Joa.
That's our culture, 'cause watoto wa kike wamepewa that pedestal, like mtoto wa kike akona kwake, akona nyumba zake, akona shamba zake, so bwana huwezi mistreat kwao. So kuna ile yani coverage umepatiwa, si kama kwenda kwa kina bwana, which is not bad, but that's our culture from my dad's side.
Ah.
Hamjasikia hiyo? Ni hapa Kenya,
Wa? Hiyo ni culture gani hiyo?
ni hapa Kenya.
Hebu shikilia hapo. We take a short break. Bababa, hapa leo kumechemka. Hapa leo kumechemka. Mumesikia kuna mahali sisi tunaweza enda huko. Eh? Tukirudi after this short break, Sabrina will be telling us which culture is that. Mimi najua tu Wahindi peke yake.
Kuna wengine nasikia wako hapa Kenya. Huko ndo tunataka kwenda na kina Alulu. We take a short break, we'll be back after this.